Naitwa Anastazia Daniel Murange, ni architect au msanifu majengo wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika maonyesho ya maadhimisho ya wiki ya Jeshi la Zimamoto, tupo hapa kuwaonyesha wananchi mambo ambayo tunayafanya tukiwa kama wadau wa masuala ya ujenzi na tukizingatia kwamba majanga ya moto yanapotokea kwenye majengo, barabarani, kwenye ajali za magari, lakini pia sasa majengo ambayo sisi tunajenga. Tuko hapa kuwaonyesha wananchi na Watanzania kwa ujumla namna gani vitu tunavyovizingatia wakati wa ujenzi ili kuepusha ajali ya moto, au ikitokea ajali ya moto namna gani mtumiaji wa jengo anaweza kuepuka na huo moto na athari za kuungua na moto. Kwanza tunazingatia masuala haya wakati wa designing. Tunavyo design tunahakikisha tunaweka njia za kutorokea wale wanaokuwa ndani ya jengo. Wakati jengo likitokea moto kunakuwa na njia za urahisi za wao kupita. Tunazingatia kwa hasa wale watu ambao wana mahitaji maalum, yani walemavu, kunakuwa na njia zao zenyewe ambazo zinawezesha viti vyao vya walemavu kupita, lakini tuna njia pia ambazo ni ngazi za kutorokea ambazo zinakuwa ni rahisi na ziko katika namna ya kumharakisha mtu kukimbia haraka kuepuka ajali ya moto. Lakini pia tuna material ambazo tunatumia wakati wa ujenzi ambayo yanawezesha moto ukitokea usambae kwa taratibu, yani usiende haraka ili hata mtu anaweza kujiokoa kabla moto haujasambaa katika jengo. Na wakati wa ujenzi pia tunazingatia usalama wakati wa ujenzi kwa baadhi ya vifaa tunavyovitumia, kuzingatia usalama wa wajenzi au wafanyakazi wetu wanaofanya kazi katika maeneo ya ujenzi. Kwa mfano tuna safety gears ambazo tunazo kwenye banda letu kwa ajili ya kuonyesha vifaa ambavyo tunavitumia wakati wa ujenzi. Na wakati wa utumiaji wa jengo tunawaonyesha watumiaji wa jengo, tunawapa maelezo ya namna gani ya kuepuka na moto ikitokea, kuokoa maisha yao. Tuna vifaa tunavyovifunga kwenye majengo yetu ambavyo ni vifaa vya kusaidia kuzima moto, na kuna vifaa ambavyo vina detect kama hapa kuna ajali ya moto inaweza ikatokea na namna ya kuzima moto unapotokea. Na pia tunazingatia kwenye majengo ambayo yanatumika na watu wengi sana kuweka maji ya reserve kwa ajili ya zimamoto. Yaani shughuli yake ni zimamoto tu. Kama tunavyoweka mifumo ya maji taka na maji safi, lakini pia tuna mfumo wa maji ya kuzimia moto. Wakala wa Majengo Tanzania chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, jukumu letu kubwa ni kutoa huduma ya ushauri wa masuala ya ujenzi, kusimamia shughuli za ujenzi katika majengo ya serikali, lakini pia tunajenga, tunafanya shughuli za ujenzi kama wakandarasi.
Naitwa Rachel Kiando, ni mkadiriaji majenzi au quantity surveying katika taasisi ya Wakala wa Majengo Tanzania. Mimi niko katika upande wa construction, naita Tanzania Building Agency Brigade. Ni kikosi cha ujenzi ambacho ni daraja la kwanza. Kazi yetu kubwa kama sisi wakala wa ujenzi kwenye wakala wa taasisi ya serikali ni kujenga majengo yote ya serikali, na pia tunafanya renovation au marekebisho kwenye nyumba zote za serikali ambazo zimechakaa, na pia kazi yetu kubwa ni kupunguza gharama kwa yale majengo ya serikali, kwa sababu tunajenga katika ubora zaidi, alafu tunajenga kwa bei nafuu. Na pia kazi yetu nyingine ni kukuza biashara, sababu tunavyojenga inatusaidia tunapata kazi nyingi za taasisi za serikali. Kwa hiyo kama taasisi tunakuwa. Na pia tuna department nyingi kwenye upande wa construction. Kuna carpentry, yani wale watu wa fundi seremala na kikosi cha useremala, na pia tuna mafundi mwashi na wale watu wa quality control. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha ujenzi tumejipanga vizuri, tunafanya kazi zetu kwa weledi na kwa makini zaidi na katika viwango vya juu zaidi.